Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy, ameweza kuandika ujumbe mrefu sana akiwashukuru mashabiki zake, akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hatua aliyofikia sasa hivi ni kubwa sana. Rayvanny naweza kusema ndo msanii kwa sasa ambaye amefanya collab na wasanii wakubwa. Unajua kama kweli ile collab ya JB Justin Bieber itakuwa kweli imeshakamilika na ikaja kutoka, atakuwa ni msanii wa kwanza kutokea East Africa kufanya kazi na Justin Bieber. Na kama kweli kuna collab pia ambayo kaweza kutangaza kwamba kuna kazi inakuja, mara tena kuna kazi na Maluma inakuja, tukiachana hii ya Tetema Remix, kwa kuna kazi nyingine tena inakuja. Unaona kabisa ni mama fulani ambaye sasa hivi anastahili kujipongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kapiga hatua kubwa sana. Tukimwongelea Rayvanny ni msanii ambaye ana BET, tuzo ya BET peke yake Tanzania. East Africa wapo wawili, yeye pamoja na Eddy Kenzo, lakini yeye pia anatuwakilisha Tanzania kama msanii mwenye tuzo ya BET. Kwa unaona kabisa ni kijana ambaye ana vitu vikubwa, lakini watu huwa hawamuongelei. Unajua tunakalia kumuongelea Diamond, tumuongelea Alikiba, tumuongelea Harmonize, lakini Rayvanny anafanya vitu vikubwa zaidi hapa Tanzania. Inabidi tu tunamwangalia pia tunamuongelea. Watu wanakalili kuongelea vitu wasanii wengine, lakini wanasema kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa kijana huyu Rayvanny Vanny Boy ameweza kuandika ujumbe huu. Hasa kwamba ilikuwa ni ndoto yangu kuimba muziki kwenda kimataifa au mataifa mbalimbali. Ilikuwa ni ndoto yangu kuimba mataifa mbalimbali, kuimba na wasanii wa kimataifa mbalimbali, na wa vibe ngoma zangu, wapate vibe na ngoma zangu. Hasa kwamba asante Mwenyezi Mungu. Hasa kwamba if you don't know, this is global way. Kama mjui jamani, hii ni global way. Mimi nakwea kimataifa zaidi. Hasa kwamba ilikuwa ni ndoto yangu kuimba kimataifa au kuimba na wasanii wa mataifa mbalimbali na vibe, waendelee kuenjoy na kuvibe ngoma zangu. Akasema kwamba thanks God, hii kama hujui ni global way, tunaenda kimataifa zaidi. Akasema kwamba Rayvanny anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ilikuwa ni ndoto yake kuimba na wasanii wakubwa kimataifa mbalimbali. Wasanii wakubwa kama sisi tumesema, ameshaimba na Maluma, kafanya kazi na Justin Bieber lakini haijatoka, alituambia tu hivyo. Lakini pia akafanya kazi na wasanii wengine wengine ambao ni wakubwa pia na majina makubwa. Kwa hiyo unaona kabisa ni hatua kubwa sana kwa kijana huyu. Yuko proud na anajiita New Chui. Ni New Chui kiukweli sasa hivi kama EP yake inavyosema, anazidi kukwea pipa, anazidi kupanda kutoka sehemu aliyokuwepo anaenda sehemu nyingine ambayo ni kubwa zaidi. Endelea kupambana mwamba. Tunachotaka sisi mziki wetu uweze kufika mbali, na sisi watu wa East Africa tujivunie kwamba mziki wetu unafika mbali na wasanii ili wakisha kuona Rayvanny umefika mbali, umefanya kazi na Justin Bieber, wakaelewa ngoma yenu kaenda mbali, means watakuja kuangalia East Africa kumbe kuna wasanii wakubwa, kuna wasanii wazuri, watakutana na wengine pia ambao wanaimba vizuri, watafanya collab na mziki wetu utakuwa umefika mbali, utaheshimika kama unavyoheshimika mziki wa Nigeria. That's wasa kwamba wakati huo Harmonize ndoto yake ilikuwa ni kuvuta bangi na chuki kwa wenzake. Wasa kwamba tuko busy na Hamisa sisi, msituletee mambo ya kipuuzi. Wasa kwamba bado sana Afrika yenyewe imemshinda, alafu anajifanya eti kwenda kuimba global. Wasanii wa Afrika wenyewe hajawamaliza. Sio lazima anzie Afrika. Anaweza kaanzia huko huko mbali akaja Afrika. Kwa sababu kwa mfano kama Diamond kashafanya kazi na wasanii karibu wote wa Nigeria. Kashafanya kazi na wasanii karibu, yani wote wakubwa wa Nigeria. Kafanya kazi na kina Yemi Alade, kafanya kazi na kina Tiwa Savage, kafanya kazi na Davido, Burna Boy, Mr Flavour, P Square, wasanii wengi wakina Tekno, japokuwa ilikuwa ni ngoma ilikuwa mshirikisho, lakini Diamond yumo na Tekno, unajua zile. Kwa hiyo unaona Nigeria Diamond karibia wote kashafanya nao kazi. Wasanii ambao tunawafahamu wakubwa wa Nigeria kashafanya nao kazi Diamond. Ni kwa yeye alianzia Afrika, lakini hapa Rayvanny anataka kwenda moja kwa moja yeye ambako watu wanataka wafike kama Marekani kule nini, afu ndo anakuja huko Afrika. Kila mtu ana mipango yake, you never know. Basi kwamba sasa Global Way Afrika yenyewe bado, sio kwamba inawezekana hajawahi kupitia inawezekana hajawahi kupita page ya Rayvanny huyo, maana mimi mwenyewe najua hajawahi kuipost hiyo nyimbo. Wanasema kwamba kwa mahitaji ya iPhone zote, okay. Wanasema kama Mwenyezi Mungu akulinde daima, akufikishe penye ndoto zako, amina. Mpole na mstaarabu, Allah akujalie hitaji la moyo wako. Rayvanny Vanny Boy, na Mungu akuweke sana. Unasema kwamba chawa mdogo, wanasema kwamba Rayvanny sifaya. Wanasema kwamba sio Mungu tu, sio Mungu ni Mungu. Okay, kaandika kwa herufi ndogo. Wanasema kwamba kaishiwa maneno ya.
Kwamba kaishiwa maneno ya melua na mengi, tumechoka bana, huwezi amini bila baila mpaka sasa hivi 2 weeks bado hajafikisha 1 million. Nimesema huyu akijiendekeza eti global way na bado hajaijenga Afrika, okay, hajaimaliza Afrika, atakuja kupotea kimziki. Kwa watu wanasema kwamba Rayvanny usijidai kuongelea mambo ya global way kwenda kimataifa zaidi, wakati Afrika yenyewe tu hujafanya kazi na wasanii wengi. Kwa hiyo inabidi uanzie kwanza nyumbani, alafu utaenda huko unakotaka kwenda global way. Lakini yeye anataka anzie huko mbali sasa ambako mnapakataa, mnapohofia, alafu ndo atakuja huku ambako mnamuongelea. Kila mtu ana ratiba zake jamani, muache kijana wa watu Mnyakyusa huyu afanye kazi. Wanasema kwamba hongera sana kwake Mwamba, anajituma hata hivyo, ni halali afanye hicho. Wanasema kwamba wanaopenda vichekesho basi mnifollow mimi. Wanasema kwamba Rayvanny bana sasa hivi ameshakuwa ni wa kimataifa kiukweli, na hongera sana Mwamba, endelea hivyo hivyo kutuwakilisha vizuri sisi wa Tanzania, endelea kutuwakilisha vizuri sisi wa Tanzania, tunajivunia uwepo wako. Wanasema kwamba Rayvanny, hongera sana, fanya kazi bro. Hadi wakina Mondi hadi kina Mondi watafanya watakukimbia au? Wanasema kwamba ni chui Lom Jones. Wanasema kwamba fresh kaka. Wanasema kwamba mbona korabo nyingi alafu hamna hata moja uliotoa kaka, au ni kiki tu jamani? Wanasema kwamba picha nyingi nako ni kufeli pia. Unazidi jamani. Wanasema kwamba the only one chui, new chui kwa kweli, tunakupenda. Wanasema kama unapenda maisha ya baharini na viumbe vyake basi tu follow, okay. Wanasema kwamba Chui Vanny Boy appreciate you bro. Wanasema kwamba kama uko single usiangalie status. Wanasema kwamba chui kama chui. Wanasema kwamba next level president. Wanasema kwamba chui mbaya jamani. Wanasema chui superstar. Wanasema kwamba ukiwa na harusi basi ni cheki. Wanasema kwamba tunauza wallpaper, chui kama chui, chui next level, chui mpya tunakutegemea next level yetu. Wanasema kwamba mpenzi wa Paula, Paula ana enjoy maisha akiwa na Rayvanny Vanny Boy. Wanasema kwamba hongera sana kaka. Hizo collab hizo zitangazo tunataka zitoke sasa, sio tu kutupostia alafu ngoma itoki. Wanasema kwamba lini kwani ngoma yako na Justin Bieber au ndo yale yale ya kina Mondi na Lil Wayne lakini ikaishia hewani. Wanasema kwamba Vanny Boy umetisha sana bro. Wanasema kwamba we naye kuvaa haujui kabisa, yani unanikera. Jamani, hasa vaeje jamani, mbona kapendeza hapa au mimi macho yangu yanaona makengeza, macho yangu yanaona vibaya. Mbona mambo yuko fresh tu jamani, kapendeza, alafu mnakuwa maneno maneno mengi sana, ya nini yote hayo? Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe.